And mimi unavyoniona hapa siko peke yangu. I have team. Shishi kama Shishi au Shishi Food ama Shilole ni brand ambayo imekuwa kubwa sana. Nikisema awareness ina maana inaenda, sio? Au unakosea? Awareness nini? Ninasema awareness yani imetambaa, like mimi ndo ninavyoelewa awareness. Kwa hivyo na nataka tusema niwashukuru sana Watanzania kwa sababu wao ndo wananisupport na kuhakikisha mimi nafikia hapa. Na vile vile nashukuru kwa sababu wananiunga mkono wa hali ya juu, kwa sababu mimi nafanya vitu katika jamii. Na deal sana sasa hivi na kina mama na watoto. Lengo langu kubwa nataka nisaidie jamii yangu ambayo inanizunguka. Lakini je, nawasaidiaje hao watu mimi bila kuwa na timu yangu? Nikasema cha kwanza, mimi sijasoma. I need kuwa na watu ambao wana elimu ya juu kuliko mimi ili mambo yangu yaweze kuwa mazuri zaidi. Leo basi nikasema natambulisha watu wangu na mawakili hapa sasa hivi. Msini jamani, jamani, don't touch me. Na mawakili sasa hivi. Kama ulikuwa unahisi ulikuwa unaniibia, basi nao hamniibii tena. Niko na wakili yangu hapa msomi, atajitambulisha. Na wakili wengine wa kike, huyu hapa na yani niko vizuri. Alafu niko na ndugu yangu hapa Amani Martin ambaye ni business man wangu, si ndio? Business manager. Kiingereza anacho sometimes. So Amani atakuwa anasimamia kazi zangu zote za biashara. Hansi anasimama kama Hansi manager wangu wa kwenye muziki. Nadhani mnamfahamu Hansi Kiumbe. Kwa hivyo the main of points today ni kutambulisha this angle. Najua hata Trump yupo pale anaendaga, lakini speech anaandikiwa. Anaambiwa nenda tu kaongea, lakini kuna watu wapo wanafanya nchi inasimama. So nchi yangu inatakiwa isimame vizuri nikiwa na guys hawa ambao unawaona hapa. Dada yuko ana akili vizuri sana, kabla haja kujibu lazima kuangalia usoni. Yaani unachomuuliza ni sawa, mmemwona that girl. Kwa hiyo niko full. Niko na hapa huyu bwana huyu ni mtaalamu sana. Kwa hivyo ambao mlikuwa mna mpango wa kutaka kupita hivi, sasa hivi nimejipanga ili tuweze kufanikiwa. Lazima ili niweze kuwa na ofisi, ili niweze kufanya vitu vyangu vizuri, lazima niwe na watu ambao wananisaidia mimi. Nadhani mnajua wasanii wengi wanaibiwa haki zao. Uongo kweli? Kwa sababu hawana mawakili wa kuwasimamia. Mimi nimeamua kuwa na wakili wangu ambao nawalipa, wanasimamia kazi zangu. Nadhani meneja wangu wa biashara, tunaita meneja masoko, Amani Martin, anasimamia hili vizuri ili mimi niweze kufika mbali. Jamani, nahitaji kwenda more than ambavyo mnavyojua. Amani, do you have something to talk about?
Salama eh? Alright, kama ambavyo Shilole amekuwa vizuri hapo eh? Kama ambavyo Shilole ameweza kuzungumza katika lugha ya utani na namna yote ambayo tunamfahamu kama Shilole, lakini kimsingi ameeleza ambacho tunawaza kuifanya. Kwa miaka mingi sasa, huyu binti Zuena kutoka Igunga amekuwa akifanya muziki, lakini aina ya muziki na hadithi za maisha yake zimekuwa zikigusa jamii kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa direction ambayo Shilole amechagua kwenda nayo hasa ni kurudisha kwa sehemu kubwa kwa jamii yake, lakini pia ni kuempower jamii yake, kuipa nguvu sana, kama ambavyo yeye anazungumza hapo kwamba anatamani kutoa nguvu sana kwa wasichana, kwa wanawake. Lakini ni namna gani ambavyo yeye anaweza kufanya hilo? Ameamini kwamba ili aweze kufika mbali anahitaji kwenda na wenzake. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo sisi tulifanya, kuielekeza hii brand ya Shilole katika namna hiyo. Lakini pia Shilole ni kati ya wasanii wachache ambao wanaweza kufanikiwa kuwa na maisha ya ziada sana, tofauti na muziki, tofauti na nyimbo na nini. Shilole tunamjua kwamba sasa hivi amekuwa mali ya jamii kwenye nyanja nyingi sana za kijamii. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ambayo tunaenda kulisukuma hilo, ndio maana amesema kwamba kuna mtu anaitwa Hans Kiumbe ambaye ni meneja wake wa muziki, lakini kuna sisi ambao tunaungana sasa na bwana Hansi kuweza kusimamia na kupush sana brand ya Shilole kwa maana ya biashara na shughuli zote za kijamii ambazo yeye anazifanya, tunaenda kufanya naye kazi. Kama ambavyo alitangulia hapo kutambulisha, Shilole ameingia makubaliano na kampuni ya sheria ambayo inaitwa Queen Corporate Chambers. Shilole yupo katika mlengo huo kuweza kuinua, kuwapa nguvu watafutaji wenzake. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwa nini Shilole hajatafuta kampuni kubwa hivyo ya wakongwe. Yeye bado anaendelea kutafuta watu ambao atawapa nafasi waweze kuaminika, lakini watu ambao wana kila hali ya kuthibitika kwamba wao ni mawakili wazuri, ni wanasheria wazuri, wanaweza kusimamia shughuli zote za kisheria. Wanaitwa Queen Corporate Chambers, pamoja na mimi Amani Martin ambaye nimekuwa na Shilole kwa muda mrefu, lakini sasa tutaenda kuifanya hii biashara rasmi kabisa. Hayo ndio alikuwa ya kwake, lakini kama ambavyo alisema kwamba ninyi mnaweza kuwa na story nyingi zaidi za kumuuliza yeye, huu ndio wakati wake. Kwa hiyo tunawakaribisha wakubwa.
Sana. Nimezulumiwa. Kwa hivyo nina machungu mengi hapa jamani, nitalia.
Shishi kidogo samahani. Usilie, tumekuja hapa kwa ajili tu ya kusikia pia maneno.
Watu wamenidhulumu sana mimi unajua.
Naomba nikuweke poa, haina noma.
Nimeenda mahakamani mimi, nimeenda kulipa madeni yasonihusu kwa sababu sina sheria, sikuwa na mwanasheria, wananisukuma sukuma tu.
Sawa, tutafika huko. Tutakupa nafasi.
Madeni yapo.
Subiri kidogo.
Na ulikuwa ukifanya na MX, kwa labda huenda hizi zinaenda direct.
Oya, video.
No, hapana.
Shishi.
Yes. Bwana, kuna siku nilikuwa nimeenda kufanya show. Wapi ilikuwa Ansi?
Tabata.
Not Tabata. Ilikuwa ni Kijichi. Kuna dada mmoja sasa kumtaja jina lake. Tumefika hadi kwenye show. Katuona kabisa na meneja wake anayodai wa ukumbi alituona kabisa na meneja wangu alikuwepo Ansi. Baada ya hapo mvua ikanyesha kubwa sana. Hakuna kilichokuwa kimeweza kufanyaje kuendelea. Yule meneja yake akasema kwamba hatuwezi kufanya chochote, inabidi show tufanyeje? Tuairishe. Sawa. Asubuhi, amini saa 7 mchana ya kesho yake, nasikia kwa Soudy Brown, Shilole amezulumu hela za watu na hajaonekana kwenye nini? Kwenye show. Wakati mimi nilikuwa kwenye show, kwa natakiwa nirudishe nini? Hela za watu. Can you imagine? Dada kakakomalia hapa. Mimi sijui mambo ya sheria, sijui chochote. Wakatengeneza tengeneza wanavyojua, wakajaleta ile demand, inahitaji demand inaonekana ile saidie. Demand notice. Kitu ambacho sikijui imekuja ni ya mwisho. Ina maana kama walitengeneza kitu kwamba kuna barua zilikuja, zikaja ambazo mimi sijawahi kuzifanyaje? Kuzijibu au kuziona. Kwa hiyo ina maana nilikuwa sina uelewa. Wakaleta ile barua wakasema kwamba una siku 5 tu sijui 6 zaidi ya hapo mnapelekana mahakamani kwenda kulipa gharama milioni 15. What? Milioni 15 for what? Show uliandaa kwa milioni 1.5 au milioni 3 au milioni 2, unaenda kumdai mtu milioni 15. Kwa hiyo ndo nikaanza kupata picha ya kutokuwa na uelewa. Mtu anaweza akatumia nafasi yake kwa sababu yeye ana elimu ili akuumize wewe ambaye huna elimu. Na hili swala tunaumizwa sana sisi wasanii. Wasanii wengi wanaingizwa kwenye loss kama mnavyoona, wengine wanaambiwa wamekamatwa, sio akionekana kwenye show fulani anaambiwa kwenye show fulani alienda hajafanya hivi, mtu anaenda kumshusha kwenye stage anamkamata msanii anamweka ndani. Na wasanii wengine wanaogopa kusema, lakini ukweli ni kwamba wasanii wanatakiwa wawe na mawakili wa kuwatetea na wawepo kwenye saini za mikataba yao. Mimi ikiwezekana hadi kwenye show tutaenda na wakili. Haki ya Mungu, twende ukaone ili baadaye usije ukanizingua ndo au nakata. Hata kama ni Ethiopia tutaenda.
Kwa hiyo hilo sakata kweli tulilisikia.
Na ulilisikia eh? Yule dada leo hii anaona aibu, anajua ametenda dhambi.
Liliishaje? Liliishaje?
Nilimlipa milioni 5.
Shilingi ngapi? Ila inamaanisha Shishi sometimes unapokea shows bila mikataba.
No, no, no. Na mkataba ulikuwepo, lakini aka exchange. Mkataba ulikuwa Kiingereza. Mimi sijui.
Na kama unasaini mkataba bila Kiingereza, hii swali inabidi tumuulize Vanessa.
Tuwe makini. Ni kwa sababu sikuwa na hayo mambo ndo tunasema, kwa sababu ya sikuwa na management ambayo, yani kiufupi hivi, sikuwa na mtu wa kuangalia documents.
Unasaini vipi mkataba?
Karatasi hii inasemaje? Tusisaini saini tu jamani mikataba. Utakuja kusaini mkataba unasema ukimaliza kufanya show unaenda jela. Utasema ndio. Ndio kilichonikuta mimi. Na nishapoa. Kwa kweli inabidi tu mmwambie ujumbe huu Nasibu. Anatakiwa ahadi ni deni, anatakiwa afanyaje? Aimalize. Maana aliniahidi na anatakiwa kuimaliza. Huu mwaka wa pili wa tatu na katika jamani kwenye ndoa yangu sasa.
Na bado sijaona pilipili ikiwa brand. Diamond, dada yako nasema njoo tuyamalize.
Okay, haina noma.
Umalize kuhusu pilipili.
Shishi.
Na pilipili ipo inakuja.
Ipo pilipili na inafanya vizuri. Nadhani umeona tumezalisha mzigo juzi, eh?
Yeah.
Yes.
Nadhani ni muda sahihi wa amani sasa kuanza kujipangilia.
Naam, kabisa.
Muda wake na amani kamatia. Mtu akiahidi usimwachie. Ahadi ni deni, vitabu vya Mungu vinasema.
Au hujamtafuta Shilole?
Analijua hilo. Super, mara nyingi tunaonana. Nakwambia tunafanya, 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 akienda zake Marekani, mimi nimeenda zangu Ulaya, basi tunazungukana, lakini vitu vinakuwa vielewani. Mambo yanakuwa mazuri. Kafanyaje baba leo?
Video.
Hii video yake kali nimeipenda. Alikuja hapo juzi nyumbani hana hata nauli. Lakini kwa nini Baba Levo anashindwa lakini BY? Ananizalilisha mimi kwa kweli najisikia vibaya sana. Hivi kweli akifika tu hapo tena anakuja na pikipiki, bora hata angepanda hata Uber. Pikipiki na bado nimlipie 3000 hana. Hapana, mwambieni Baba Levo jamani, ananitumia ananitia hiyo. Afike pale, akifika tu anaita mhudumu, leta wali kuku. Akimaliza hapo ashushia, anataka na kinywaji. Na hela hana, atoke na hapo aingie kwenye, anaingia na kwenye pochi yangu. Yaani bila kumfumania anaweza kaondoka na yeye.
Sasa kama sio unamdhalilisha sasa hivi.
Ili ajifunze, yeye si mwanaume.
Hawezi kumpa kazi pale Shishi Food.
Labda afanye, labda aoshe vyombo tu Baba Levo, hamna kazi nyingine ambayo anaweza kuifanya.
Sawa, okay, tulikuwa tunatoka.
Kwa kweli mimi niseme ukora Mwenyezi Mungu, ndoto yangu kubwa mimi ni kukaa pale kwenye nini, pale bungeni pale. Ili niwatimizie wananchi na wanaigunga. Yaani mimi nadili na wanawake na watoto. Yaani mimi lengo yangu kubwa, yani niwe msemaji wao, mtetezi wao, wanawake na watoto. Yaani mimi ndio nachohitaji kwa Igunga pale. Unajua Igunga yangu mimi naijua kuliko mtu yoyote. Hao wote wanaokwenda pale Igunga ni wanaenda tu kama wavamizi. Bado hawajapajua. Hakuna mtu anapajua Igunga Mpyagula, hakuna mtu anapajua Igunga Ndembezi, hakuna mtu anapajua Igunga Mwanzugi, hakuna mtu anapajua. Wanapanga tu Igunga kama Igunga ambao mimi ndio nimeisimamisha Igunga. Ni kweli nataka kukataa. Kuhusu tattoo zangu niyo mkweli najutia. Na nilishai kusema ya kwamba anayechora tattoo sasa hivi namuona kama ni mtoto mdogo au anafuata mkumbo. Mimi naweza kusema ni makundi. Unanielewa, yalinisababisha hivi na fashion zile, unajua. Kwa hivyo nikikaa najutia, naona kwa nini mimi nilichora hivi vitu? Yaani kwa nini? Nilikuwa sina mtu wa kunishauri kwamba ukifanya hivi unajua athari zake. Sasa hivi ndo naona athari zake. Kwa hivyo najutia sana na napenda kuambia vijana wenzangu wasifate kufanya vitu kwa mkumbo kwa sababu fulani kafanya na mimi nifanye. Hata kama umeona mwenzio imempendeza, usifanye. Tattoo sio nzuri. Unaweza ukajikuta hasara za tattoo za kwanza. Ukitaka kuwa mwanajeshi huwezi kuwa na mwanajeshi una tattoo. Utakosa kazi.
Umri pia usha.
Ndio nasema hivi unaisha kweli. Nimeshamuona mama mmoja na tattoo amezeeka, tattoo zimeshuka. Yaani hapa naomba Mungu sita, ndio maana yaani naomba Mungu usaidie jamani. Baadaye sitakuwa.
Kuna sehemu ulitaka kuingia lakini ikashindikana kwa sababu ya hizo tattoo.
Kwa kweli bado sijapata changamoto ya namna hiyo.
Na wakati unachora hizo tattoo, kuna wengine wanachora kama historia ya maisha yako.
Na
Wewe zina historia yoyote kwenye maisha yako hizo?
Moja haina historia yoyote, nilichona tu for fun, zingine zina historia.
Ipi hiyo ambayo ina historia?
Ambayo haina historia ni hii.
Wewe na historia?
Hii hapa ina historia. Hii ni zebra barabarani, kuwa makini. Hii ni asembo. Ukienda kwa watu kuna mtu amebadilika kwenda Ulaya hapa. Kuna mwanamke ambaye alikuwa ni mtetezi wa wanawake. Hii asembo yake ipo Ulaya jamani, tafadhali. Kwa hiyo hii iliniuma, lakini nilikuwa nimechora kwa sababu ndio huyo dada. Wanaojua na ambao wanaishi Ulaya wanajua hii picha iko kabisa, huyu mwanamke kachora yuko pale na ana tattoo ya namna hii. Kwa hiyo hii ipo kama utetezi wa wanawake duniani na mimi niko hapa. Hii ndio ina maana. Alafu imekuja ikalenga kabisa. Kuwa makini. Ikaja mpaka hapa. Support your woman. Simamia wanawake wenzio. Hii ni asembo ya mwanamke.
Na tattoo ipi ambayo inakuchukiza zaidi katika hizo ulizochora?
Tattoo ya hapa?
Ipi ambayo inakuchukiza zaidi?
Hii hapa. Kuna ipo hii hapa. Ndio hiyo hiyo jamani. Mbona mnatafuta wengine?
Tattoo ya Mume wangu.
Hujaambiwa utaje majina.
Sasa tunataka tujue tattoo gani inakuboa
Nimesema tattoo hii.
na ambayo unajutia.
Sina tattoo ninayojutia.
Sasa Hii inakuumiza hapa.
Si ndio ipi inaniumiza? Umeiona iko wapi?
Umesema iko hapa.
Wewe ndio umesema. Mimi sina tattoo. Na nimedhulumiwa hadi na makampuni makubwa, naenda kuwashtaki this time.
Ni kwamba shughuli zake ya jamii hasa wanawake na watoto.
Kama ila ndo
Dashishi juzi Dr. Mwaka alikuwa na trend na wake watatu wanapendana nini. Sasa hivi Dashishi ikitokea Uchebe anataka kuoa mke wa pili inakuwa.
Ataniacha mimi, ataoa mke mwingine. Tuendelee.
Kuhusu watoto wewe na Uchebe, kuhusu familia wewe na Uchebe,
Eh? Familia gani tena?
watoto labda nini?
Panapo majaliwa inshallah. Tutazaa. Watoto si wapo, cha muhimu ni kutafuta maisha.
Alisikika akizungumza kwamba mlibahatika lakini bahati mbaya ikaharibika. Au la ndani sana.
Hilo umelisikia?
Hilo la ndani sana, kwa naomba nisilizungumzie.
Ila ni kweli.
Yeah.
Ni kweli.
Kweli.
Pole. Kwa hiyo unajitahidi tena
Tupo tunajaribu kulengalenga magoli mengine.
Okay.
Yeah.
Amani Shilole anasaidia, anasaidia.
Uchebe nje hajalenga magoli. Nje ya Uchebe hajalenga magoli.
Utajijua mwenyewe.
Nasikia Shilole.
Okay.
Tumalizie. Kwa sababu umesema tuulize yote, acha tuulize. Umekuwa ni mtu ambaye huwaga unatoa comments sana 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 kwenye mahusiano ya Diamond.
Ulizeni ndo muda wenu.
Anapopata mpenzi mpya, anapoachana naye pia. Tumesikia Tanasha amerudi nyumbani kwao Kenya na kwenye ishara yake ulionekana kama umemuelewa hivi though ulikuwa unampenda Zari. Ehe, haya nini cha kusema sasa kwenye hili swala?
Kwa kweli mimi sina cha kusema kwa sababu alichogombana sijui. Dada tu kaenda Kenya, sijaelewa chochote, mimi naona tu kama mnavyoona. Lakini sasa Nasibu anapopenda sehemu nyingine, hata akitaka mwanamke mwingine kutoka Ethiopia, mimi nitaenda tena huko huko. Kwa hiyo mimi nitafanyaje? Bendera inafuata upepo. Mpaka hapo atakapoamua kurudi arudi.
Na
Ila akisema arudisha majeshi South, mimi nitafurahi sana. Tuendelee.
bado unampenda Zari.
Si wife material.